Yes, hii ni kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Siku hii ya leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Yes, historia imeandikwa, historia ambayo watu wengi sana walikuwa wakitamani kuweza kuiona katika miaka hiyo, lakini sivyo imeweza kutokea miaka ama mwaka huu wa 2024, na hiyo ni kwa Young Africans kuweza kutinga hatua ya robo fainali kwa mara ya kwanza kabisa tangu kuumbwa kwa timu hiyo. Sasa leo kamera yetu mwandishi imeweza kumulika kunako huko Jangwani, yani katika klabu hiyo ya Young Africans, ambapo sasa huko tunakutana na mtu mzima kuitwa Ali Shaban Kamwe ambaye huyu ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo ya Young Africans. Kunani? Amefanya nini? Nisikilize na nitegee sikio lako kwa makini na kwa uzuri kabisa. Lakini kuhusu Mo Dewji kushukuriwa bwana kwa Yanga kutinga robo final kafu, hivi ndivyo Ali Shaban Kamwe alivyojibu hoja hii. Nisikilize kwa makini, ni kwa nini ameamua kujibu hoja hii na amejibu kwa namna gani na ni kitu gani ambacho kimemsukuma. Vyote hivyo tunavyo sisi kamera ya mwandishi. Nitegee sikio lako kwa uzuri. Kama bado hujabonyeza maneno, nikukumbushe tu, bonyeza hayo maneno yaliyoandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa ya aina yoyote ile inayohusu ama kuhusisha masuala mazima ya kimichezo. Ungana nami mwanzo hadi mwisho niweze kuletea undani wa taarifa hii. Langu jina ni Alex Mavindi. Karibu. Ni kwamba afisa habari wa Yanga ALLY Kamwe amemjibu kuhusu afisa habari wa Simba Sports Ahmed Ali kusema kuwa kufuzu kwa Yanga wa kushukuriwa ni Mo Dewji. Wacha ninukuu kile ambacho amekisema. Anasema kwamba limeulizwa swali hapa kwamba mimi kama msemaji wa klabu ya Yanga ninapaswa kulinda brand ya Yanga ili watu wasizungumze tu vibaya na kuichafua klabu. Na akasema kuwa hivi karibuni wameibuka watu wanasema mafanikio ya Yanga ya wapongezwe watu wengine ambao sio Yanga. Mimi nikwambie tu kwa kifupi kwamba wahenga waliwahi kunena wakasema, mjinga mpe cheo. Mjinga mpe cheo halafu wewe endelea na yako. Sisi wajinga tumewapa cheo, yetu yanakwenda mbele. Amesema hayo Ali Shaban Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu hiyo ya Young Africans. Mwisho kunukuu. Sasa akizungumza jana na wanahabari bwana Ahmed Ali alisema kufuzu kwa Yanga katika hatua ya robo fainali na kushukuriwa ni rais wa heshima wa Simba ambaye ni Mohamed Dewji na wa pili ni Simba Sports Club. Sasa nikinukuu kile ambacho amekisema, anasema kwamba wakati Mo anakuja kuwekeza Simba alisema vision yake ni kushinda ubingwa wa Afrika, na baada ya hapo tukaanza mchakato wa kutawala soka la Afrika. Wakati Mohamed Dewji anatengeneza dira ya kutawala soka la Afrika, vilabu vingine vilikuwa vimelala usingizi wa pono. Vilikuwa haviwazi kushindana Afrika na kusumbua. Baada ya miaka mitano ndio na wengine wameamka na wenyewe kutaka kuanza kufanya vizuri. Kama Simba Sports na Mohamed Dewji tungeendelea kulala, basi hadi sasa hakuna klabu yoyote Tanzania ingekuwa na hasira. Malengo ya kufanya vizuri kwenye michuano ya Afrika, ndio maana nasema robo finali yao ya kwanza wakushukuriwa ni Mohamed Dewji, ndio aliwaamsha watu kutoka kwenye usingizi huu, ndio ukweli ambao utadumu milele. Mwisho kumnukuu, huyu ni mtu mzima wa kuitwa Ahmed Ali ambaye ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, ambapo hayo ni maneno ambayo aliyasema pale alipoitisha presi ya kuongea na waandishi wa habari, press conference ya kuweza kuongea na waandishi wa habari na kuweza kufunguka mambo mengi ya kwamba kuna watu wanashangilia kuweza kumpiga Mwarabu na vitu kama hivyo, Lakini wao kama Simba wanadai kwamba wameshapiga sana hao watu na wameshapiga sana Mwarabu, na mwingine ni Horoya ambaye alipigwa magoli 7 hapo, lakini Al Ahly yenyewe pia ilikuja ikaramba nyasi tu hapo, na vilabu vingine vyote vilichezea kipigo kutoka kwa Simba. Lakini sasa wakati akiongea hayo, mtu mzima kuitwa Ally Kamwe alikuwa zake hospitali, na wakati huu alikuwa akipatiwa matibabu. Kama unavyojua bwana, aliweza kuanguka na kuweza kuzimia kwa ghafla, kwa taarifa ambazo zilitufikia. Kwa hiyo kipindi hicho bwana alikuwa zake hospitali, lakini siku yake ya pili alipata nafuu na akaweza kurudi katika hali yake mdogo mdogo. Sasa mara baada ya kuzidi kuimarika zaidi, nao Yanga wakafanya press conference yao kwa ajili ya kwenda katika kumalizana na timu ya Al Ahly kule Misri. Na Ali Shaban Kamwe ambaye ndo meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo ya Young Africans, naye alipoulizwa kuhusiana na hilo la kwamba kuna watu wanaongea kwamba wakushukuriwa na Mohamed Dewji na Simba, yeye bwana alichojibu akasema, Waswahili wanasema ya kwamba mjinga mpe cheo. Kwa hiyo na wao wamempa, wanasema na wao wamempa cheo mjinga, na wao wanaendelea na mambo yao, wanaendelea wao kusonga mbele. Design kama amejibu shambulio hilo kwa kuweza kuto kumtaja mtu, lakini pia amejibu shambulio hilo kwa kuhakikisha kwamba wao wanaendelea mbele tu, lakini wanaendelea kuendelea kuishi katika furaha yao ambayo wameipata ile siku ya Pacome Day, ambapo walifunga CR Belouizdad magoli 4-0, kitu ambacho watu wengi walikuwa hawakiamini wala hawakitarajii kama Young Africans ingeweza kuja kufanya hivyo. Na hiyo yote ni kwa sababu ya vilabu vinavyotokea huko ukanda wa Arabu huko huwa vinafanya vizuri zaidi na huwa havijawahi kuweza kuwaangusha wa mashabiki zao. Lakini imekuwa tofauti siku ya juzi, ama ile siku ya Jumamosi, ambapo Yanga bwana wameweza kufunika meza ama wameweza kupindua meza na kuweza kuhakikisha kwamba ama kuwaaminisha watu kwamba wao pia wanaweza na wana uwezo huo wa kuweza kufanya yote hayo. Langu jina ni Alex Mavindi na hii ni Kamera Mwandishi. Kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Endelea kufuatilia kamera ya Mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.